Bana, kwa majina anaitwa Zillah, ni mtangazaji na mwandishi pia. Bana, uko live na Mgeta News TV na hapa leo kuna mchongo nahitaji nikujuze. Bana, kuna mashindano yanaitwa Kimoko Entertainment ambayo yanapatikana hapa Mgeta. Soon yataanza tarehe 24 mwezi huu, ambapo hayo mashindano yatahusisha wasanii wengi sana, na hapa tupo katika harakati za kuhojiana na wasanii kivipi wamejiandaa, kivipi mchongo huo wameupokea. Bana, leo nipo na mtu mmoja nitakuonesha kidogo. Bana, kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa jina langu la usanii naitwa Dogo Dunyu.
Bana, habari kwanza zipoje?
Kiufupi mambo yapo vizuri.
Ngoja nikae kidogo ili tuwe tunasikilizana kidogo.
Ndio.
Bana, leo umepata bahati ya kutembelewa na Mgeta News TV na hapa tunafanya mahojiano live ili kujua umejiandaje na hayo mashindano, na imani taarifa unazo.
Ndio. Ya, taarifa ninazo.
Bana, wewe kama wewe umepokeaje hii habari?
Kiukweli mimi habari kwa upande wangu japokuwa ilikuwa ya kushtukiza, lakini kwa upande wangu mimi naona iko poa sana kwa sababu kwanza napenda sana mashindano. Alafu kitu nilivyoisikia kwanza nimefurahi kutoka moyoni. Napenda kiufupi. Alafu kingine tu labda niwaambie madogo wajipange.
Kidogo ajipange yani.
Nakuja na moto sio poa ndugu yangu.
Ya, wewe bwana utakuja ukiwasha vya kutosha. Bana, wewe hii fani ya muziki kiufupi changamoto zake kwako zipoje?
Changamoto za mziki zipo. Naweza nikasema kwamba labda tu niseme kitu kimoja kwa sababu kimgeta mgeta kiukweli mziki ni mgumu.
Ya.
Mziki ni mgumu japokuwa ndio hivyo hivyo mdogo mdogo hivyo hivyo. Mungu anajali, sometime ndio hivyo, sometime ndio hivyo kama unavyoona. Hali ni ngumu.
Ya, bana, pia kuna changamoto hapakose faida. Bana, faida angalau unaionaje tangu ulipoanza kujihusisha na huu muziki?
Toka nimeanza na mziki wa singeli, faida ipo japokuwa sio nyingi.
Ya.
Ila isipokuwa tu Mwenyezi Mungu anasema rizika na unachokipata.
Ya.
Kwa kiufupi mimi ninachokipata na rizika nacho.
Nawezekana nacho. Cha msingi sana hicho.
Sana.
Bana, unawaambia nini mashabiki wa eneo lako? Bana, kwanza unatokea mtaa gani?
Mimi natokea mtaa fulani unaitwa Ikela.
Ikela. Unawaambiaje watu wa Ikela siku ya tarehe 24 mashindano yanaanza, vibe lake litakuwaje?
Kwa upande wangu mimi nadhani hata wenyewe wauni wangu wananitambua. Majirani zangu na wakaa nao wanatambua mimi nafanya kitu gani.
Yeah.
Na kingine najiamini sana kwenye muziki wangu wa singeli.
Yeah.
Kwa wategemee matokeo mazuri, sitoweza kuangusha.
Nilisikia kuna ngoma unahitaji ushuti, angalau unaweza ukawapa kidogo tafree, yani ukawapa sura fulani watu ili waipokee hiyo kazi. Unaweza ukaambiaje?
Cha msingi labda tu niwaambie kitu kimoja kwa sababu video sio kitu cha kitoto.
Yeah.
Video ni mipango. Kwa cha msingi nataka niwaambie kitu kimoja. Wakae wakitegemea kwamba kitu kinachokuja sio kibaya, ni kizuri kwa upande wao, hata kwa upande wangu pia.
Yeah. Kwa wategemea kitu kizuri kidogo.
Yeah.
Bana, nakusanua uko live na Mgeta News TV na hapa leo ni kwa live kumhoji msanii wanamuita Dunyu. Bana, na imani mengi umeyapata na hatujaanzia, hatujaishia hapa tu. Viko vingi vinakuja. Bana, kaa hapo hapo kuitazama Mgeta News TV kwa habari zingine zinazokuja. Bana, mtangazaji wako na mwandishi pia wananiita Zillah. Bana, pia kuna vijana naweza nikawa promote kidogo, wanajiita Bravo Present Entertainment. Bana, hao ukiwapata kwa Mgeta unaweza ukapata kwa namba za simu za 0788949776 au kwa namba zao za WhatsApp 0627153906 kwa kushuti video kali. Bana, unaweza ukapata kupitia namba hizo ukafanya nao mchongo wakakuelewa. Bana, mimi kama nafanya kama napotea hivi, suni nitawaletea msanii mwingine. Bana, orodha ipo nyingi sana. Cha msingi ni kutegea hapo hapo macho. Mgeta News TV imeisha hiyo.